Hatimaye lile jambo ambalo tulisubiri kwa muda mrefu sana, watu wengi walikuwa wanamshauri Diamond Platnumz kwamba Diamond Platnumz, itabidi siku moja uchukue likizo na uweze ukafanya juu chini, uweze ukawakutanisha watoto wako hapa, watoto wa Zari, watoto wa Hamisa, lakini pia mtoto wa Tanasha Donna, uweze ukawakutanisha kwa pamoja na waweze kufahamiana. Hilo ni jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wanamsihi Diamond Platnumz na hatimaye Diamond Platnumz ametimiza. Juzi kuna video ambayo ilimuonyesha Diamond Platnumz akiwaahidi watoto hao kwamba atafanya juu chini waweze kukutana na Angel ambaye ni mtoto wa Tanasha Donna. Hilo ndio jambo ambalo Diamond Platnumz alisikika akiongea, lakini watu wengi tukahisi kwamba hapana, hizi ni porojo tu na hakuna story ya kweli hapa. Lakini kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz ameonekana airport usiku wa jana, na alivyoonekana airport alikuwa na watoto wake wawili hapo, kuna Tiffah pamoja na Nillan, na watoto hawa walijawa na nyuso za furaha sana kuona kwamba hatimaye wanakuja kukutana na familia yao, wanakuja kukutana na Naseeb Junior kwa mara ya kwanza kabisa. Hilo ni jambo ambalo tulisubiri kwa muda mrefu na hatimaye limeenda kutimia, na kuna kitu ambacho kimegundulika hapa. Msanii Diamond Platnumz alivyowaambia hili, kuna video moja ambayo Tiffah jana amesikika akiongea na Zari the Boss Lady, anamwambia mama, ninaogopa sana kukutana na Naseeb Junior. Sio kama hataki, lakini ni kama anaona aibu na sidhani kama hali yake itakuwaje kwa mara ya kwanza kukutana na Naseeb Junior. Unajua ni watoto na kwa mara ya kwanza lazima itakuwa weird, stories hapa na pale zinaweza zisiwepo, lakini kwa kadri ambavyo watakaa kwa muda mrefu, at least siku mbili siku tatu, ndipo ambapo wataanza kuzoeana taratibu. Unajua Naseeb Junior ni mpole sana, hivyo itachukua kama siku mbili au masaa 48 kuweza kuzoea mazingira yale ya Tiffah pamoja na Nillan. Unajua watu wengi wanamwambia Tanasha Donna kwamba itabidi ajitahidi sana kwa sababu mtoto wake ni mpole sana, hivyo itabidi ajitahidi sana kuzunguka mitaa mbalimbali na vitu kama hivyo ili aweze kuchangamka, kwa sababu mara nyingi sana Naseeb Junior ni mtu ambaye anajifungia sana ndani, ni mtu ambaye anakaa sana ndani na vitu kama hivyo. Ni tofauti kabisa na watoto wa Zari the Boss Lady. Watoto wa Zari ni wasumbufu, ni watu ambao wanaenda mitaa mbalimbali, ni watu ambao wanasoma shuleni na hivyo wanakutana na watu mbalimbali, ndio maana wanaongea sana. Lakini kwa Naseeb ni mtu ambaye mara nyingi sana anakuwa na mama yake tu na house girl na vitu kama hivyo, ndio maana Naseeb Junior ana utulivu ambao si wa kawaida. Sasa leo hii ndo wanakuja kukutana kwa mara ya kwanza hapa Tanzania, na mimi na wewe tunasubiri kuona kwamba hii hali itakuwaje kwa mara ya kwanza Naseeb Junior kukutana na ndugu zake. Na watu wengi tunatamani kwamba jambo hili likae hata wiki moja, wiki mbili, kwa sababu ni jambo ambalo halitotokea pengine kwa muda mrefu tena na vitu kama hivyo. Hivyo tunatamani sana kwamba Diamond Platnumz aweze kuchukua hata wiki moja, waweze kukaa na watoto hawa na waweze wakajuana vizuri kabisa, na itakuwa ni fun moment sana pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hilo ndio jambo ambalo tunatamani na jambo ambalo tunaliwishi sana kuliona siku ya leo, kwa sababu South Africa wameondoka jana usiku, hivyo asubuhi ya leo tayari watakuwa wameshamkia Madale au pale Mbezi Beach nyumbani kwa Diamond Platnumz, na tunasubiri sana tuone kwamba mapokezi yatakuwaje na vitu kama hivyo. Lakini hadi sasa hivi Diamond Platnumz bado hajaposti, tunasubiri sasa kuona akiposti itakuwaje. Na mimi na wewe tusubiri, na nitakuwa nakusogezea matukio mbalimbali hapa kila kukicha. Nikushukuru sana na nikutakia asubuhi njema.